Hii mashine ama tunaitaka kinando iko na mafuta mara tatu, inabebanga mafuta mara tatu, because sitaki watu wajicomplicate, because kuna watu wanataka complications, na leo nataka kutengeneza complications. Ninataka tuendelee kutafuta Mungu na kupata Mungu. Katika hii kinando inakuwanga na mafuta mara tatu, na hata saa hii iko ikifunguliwa hapa, inafunguliwa hapa, inafunguliwa katikati na inafunguliwa mwisho, na hizi zote zinabeba mafuta. Mafuta ya kwanza ambayo nitakupaka siku ya leo inaitangwa mafuta ya baraka. Ndio nitakupaka siku ya leo. Nikifungua kinando iko na mafuta. So nitakupaka mafuta katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wale ambao wataamini watasema amen na maisha yao yatabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Nikifunga hapo, nifungue tena hapa katikati, kinando yangu iko na mafuta. Wakati utakaponiita uniambie mimi niko mgonjwa, nitakuja na hii, nifungue hapa, nikupake mafuta ya uponyaji, na wewe ambaye uko na imani utasimama. Sema amen. Nikimaliza nifunge kinando yangu. In case, na ni very rare, in case wakati mtu atakapokufa, nikienda kubariki lile shimo, nitafungua sasa ya mwisho, nifungue ya mwisho na iko na mafuta, na hii mafuta yanasemanga huyo mtu na mambo yake yameisha, na iko na mafuta. Nimwage kwa kaburi, nimwage na niseme ya kwamba yameisha. Sasa shida inakuwaga hapa, shida inakuwaga hapa, na hii ndio shida ya AIPCA. Wale watu wote ambao kazi yao ni vita na maneno na ghasia na tumambo twingine ambao hatutembei na katiba yetu, wamewahi kufunguliwa mafuta haya na wachungaji fulani, wamewahi kufunguliwa mafuta na wakapata shida. Na siku ya leo ninampaka mafuta haya kwa sababu ninataka nyinyi nyote muishi. After kumaliza haya mafuta, nitaanza safari ya kukuja katika nyumba zenu. Na nyumba zenu sikuji kukula, usinipikie mayai, usinipatie soda, usinipatie kitu ya kukula, sitakula na wachungaji wangu hawatakula wale nitakuwa nao. Sisi ni kukuja kukusikiza. Wachungaji wale nitakuletea hawatakuja kubariki boma yako hivyo, hawatakuja kuanza kunyunyizia maji. Watauliza ni nini boma hii inahitaji, mnataka Mungu amfanyie nini? Kutoka hapo atamuelekeza, kama ni neno atamsomea, kama ni mfungo atamfungulia, kama ni jambo atamwambia ambalo linahusiana na mahitaji yenu. Bwana Yesu apewe sifa. It is an opportunity. It is an opportunity. Watu wengine tunazunguka kwa wao hawako. Watu wengine tunajua kwamba kuna watu wako busy, lakini I wish watu wanaweza elewa hata sacrifice ambayo tunatoa sacrifice ili tukuja katika manyumba zetu. Utakapomalizwa, utakapoombewa, na wengine ambao wanahitaji mafuta watapakwa, sababu wachungaji watakuwa na mafuta. Then kutoka hapo mchungaji atabariki nyumba yako akiwa amekunenea hayo mambo na aongee. Na kwa sababu kuna watu wengine ambao mchungaji atatembea na wao, wao hawaingiagi kwa nyumba, wao wanakaa nje. Mchungaji anamaliza na maombi, kwa sababu kuna mambo ambayo unataka kuambia mchungaji peke yake, na atakupatia masikio ili uweze kumsikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta haya tumeyatengeneza kupitia Biblia katika Exodus kutoka 30 mpaka 33 ni amri ambayo Musa alipewa na akaambiwa ya kwamba atengeneze mafuta na njia fulani, na ikaambiwa ya kwamba mafuta hayo yakitengenezwa yasitengenezwe mengine kama haya. I want to tell you for free, wa Kristo. Leo wachungaji wengine wote wa madhabahu.
Yote. Wanatugojeanga leo. Wanatuulizaga mafuta yale ambayo yamezeeka, yale ambayo hamjatutumia, yale ambayo pengine yamebaki, tupatieni. Na I want to tell you, mafuta hayo hata yakiwa yametumika, yanatumiwa na wao na yanaleta mambo makubwa, kwa sababu they know the power, they know the process, they know maombi, they know yale mambo yanatumikanga katika maombi. Haya si shortcut, isi ya kununua, isi hivyo, iko na harufu, iko na taste yake, iko na kazi yake. Na I want to tell you, wale ambao wanaamini taste yake hawakuwagi vile tena. Hata siku ya leo hautakuwa vile tena. Nimekupatia mshumaa, maana kuna vitu vitatu ambavyo unafaa kuwa nazo. Tunakujaga na maji matakatifu ambayo ndio yale nimeweka katika sprinkler. Leo nimekupaka, leo nimekunyunyizia maji ambayo ni mapya, maji matakatifu. Nitakupaka mafuta na pia utakuwa na moto, utakuwa na mshumaa, itakuonyesha utakatifu, utatu mtakatifu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Hakuna shortcut, hakuna kufikiria ni mambo tu yanafanywa ni dhogodhanio. Hapana. Mafuta haya, I want to tell you, there I tell you, ya kwamba hakuna mtu ambaye haiwezi pewa mtu ambaye hajapitia process ya kuoshwa mikono na kuoshwa miguu. Na mikono tunaoshagwa na nini? Kwa sababu nyinyi mliona nikioshwa. Tulioshwa na nini kwa sababu mliona? Wale watu waliona pastor akioshwa mikono na miguu. Alioshwa na nini? Unaoshwa na sacrament na unaoshwa na divei. Zinawekwa katika mikono yako, unakwaruzwa nazo, unakwaruzwa miguu. Ni kwa nini sacrament na ni kwa nini divei? Ni kwa sababu sacrament ni mwili wa Kristo, divei ni damu ya Kristo. Kwa hivyo unaoshwa na hizo vitu zote za kukuambia mikono yako imetakasika, uende ukatakasa na ukabariki wengine. Glory be to God. Mafuta hii haifai kuwa na deacon for any reason. Deacon hafai kuweka mafuta kwa bagi yake, haifai kulala kwake. Inafaa kulala kutoka kwa pastor, archdeacon na mwingine. For any reason deacon akupake mafuta, itabidi akuje kwangu, nichukue mafuta yangu nimupake, nimutume ende upake mtu fulani, aende apake huyo mtu, akuje na nimutoe mafuta yale nimpaka, nimpake tena, nimutoe. So si kitu ambacho unaweza fikiria. Kuna watu ambao wanataka la shortcut, wanaambia pastor, sinipatie tu mafuta. Nikupe ni shida nimekupatia. Nikikupatia mafuta nimekupatia shida. Kwa hivyo usitamani mafuta. Tamani nikuje, tamani nikubariki na mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Now, a few things ambazo zitakusaidia. What does this do? Ni nini nataka kukufanyia? Leo I am giving you something called protection. Sema protection. Nikikupaka mafuta ninakutoa kutoka kwa maroho ambao they are very harmful. Ninakutoa katika maroho ambayo yanaweza kukuandama. Nimekumbuka nimeenda familia, nimeenda kwa family, nilikienda kubariki familia yao na nikienda kubariki nyumba yao, wakaniambia kuna kitu ambacho kinaongeanga kwa kona ya mabati. Kuna kitu kinatokeanga kama kichwa, alafu kinapiga kelele na kinajirudisha. Every saa 3 ya usiku inakuja inatoa kelele alafu inajirudisha. Every saa 3 ya usiku, every day lazima hiyo shetani ipige kelele. And it is very simple. You see, nilipoenda huko nilimuuliza kama vile Yesu alikuwa anauliza watu, unaamini? Akaniambia basi naamini. I want to tell you, kutoka wakati nilipomhudumia until today hajawahi sikia kitu kama hiyo. Kuna mshirika hapa na nashukuru Mungu leo hayuko. Aliniambia pia ambavyo anasumbuliwa kwa mabati, anasikia vitu zinatembea na zinatembea consistently saa fulani wakati mumelala tu. Zinatembea, unasikia kitu kimeanguka pu, lakini ukioni, Ukijaribu kutoka hautakiona. Hayo ni mapepo, hayo ni maroho ambayo yanataka kukuchunguza, yanataka kujua wewe unaishi aje, yanataka kukusumbua. So wakati mafuta umepakwa, kitu ya kwanza unapakwa protection. Sema protection. Kitu ya pili ambayo mafuta haya yatakufanyia, they shall give you empowerment, nguvu za kufanya mambo, nguvu za kutekeleza mawajibu. Utasikia ya kwamba ukiwa na roho wa Mwenyezi Mungu, hata kama hauko mtu wa kutoa, hata kama hauko mtu wa kujali kanisa,